Daniel chapter 8 verse 9 to 10. Kuna mtu nimetumwa na Mungu nimwombee hapa.
Amen.
Kuna mtu nimetumwa nimfungue hapa leo.
Amen.
Kuna mtu nimetumwa nikusaidie.
Aha. Amen.
Kuna uchawi huwa ni wa kutawanya.
Aha.
Wakiona unakusanya, unapigwa kitu katika ulimwengu wa kiroho.
Aha. Aha. Aha.
Wanashika pembe namna hii, inarusha vitu kwa anga yako, inatawanya mchumba wako.
Oh yes. Aha. Aha.
Ulikuwa karibu uoe, kitu kina happen tu hivi, anageuza mawazo.
Aha. Aha. Aha.
Oh, kuna uchawi unaitwa wa pembe.
Ah. Aha.
Ukitaka kuajiriwa kazi tu hivi, hata walikuwa wamekuita, kitu inaachiliwa kwa anga, wanakushikia pembe, wanatawanya kazi, wanatawanya mawazo.
Aha. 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 Oh yes.
Nimetumwa na Bwana nifungue maisha yako.
Aha. Amen.
Ukipiga makofi zaidi ya jirani yako, kombolewa.
Hallelujah. Danieli 8 mstari wa 9 hadi wa 10.
Aha.
Kutoka katika mojawapo ya zile pembe nne
Kutoka katika zile pembe nne,
ambao ulianza ukiwa mdogo
ambao upembe mmoja ulianza ukiwa mdogo,
ukaongezeka nguvu
na ule upembe ukakua na ukaongezeka
kuelekea kusini na kuelekea mashariki na kuelekea nchi ya kupendeza.
kuelekea kusini na kuelekea mashariki na kuelekea mahali ambapo kulikuwa kunakaa kama kunapendeza.
Pembe hiyo ikaendelea kukua
Na ile pembe ikaendelea kukua
hadi kufika jeshi la mbinguni,
hata ikafuata ikashika nyota za mbingu
nayo ikalitupa baadhi ya jeshi
na ikatawanya baadhi ya nyota
la vitu vya angani hapa nchini na duniani na kukanyanga juu yake.
ya vitu vya angani hapa nchini na duniani, na ikakanyanga juu yake. Kuna uchawi unaitwa wa pembe.
Aha.
Huyu ni prophet anaongea, anaitwa Prophet Daniel.
Aha.
Prophet Daniel is not a minor prophet.
Aha.
He is a major prophet in the Bible. He prophesied about coming of Jesus.
Aha.
So he is not a small guy. Biblia inasema ya kwamba akafunguliwa macho ya kiroho, akaona kapembe kalikuwa kadogo, lakini ile ilimshangaza ni kitu kimoja.
Aha. Aha.
Ile pembe ilianza kukua, ikaanza kunenepa, ikanenepa, ikanenepa zaidi, na iliponenepa ikaanza kutawanya anga ya juu na nchi kavu.
Aha. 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 Aha.
Do you know kuna baraka zako ziko kwa anga?
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna baraka ziko wapi?
Kwa anga.
Ah.
Hallelujah.
Tingiza mtu mwambie kuna baraka ziko kwa anga.
Kuna baraka ziko kwa anga.
Amen.
Amen.
Kuna baraka zako haziwezi kuonekana leo, ni za kesho, ni za kesho kutwa.
Aha. Aha.
Lakini ulipozaliwa zilisimama hapa juu.
Aha.
Amen.
Amen.
Zilisimama wapi?
Hapa juu.
Hapa juu. Maandiko inasema ile pembe ikakua, ikakuwa kubwa, alafu ikaanza kutawanya. Uchawi wa pembe unaitangwa uchawi wa kutawanya.
Aha.
Unakusanya pesa ujenge, haujui vile zinakwisha. Amen.
Amen.
Unatolewa chama 50,000, unafurahia siku hiyo, unasema sasa kwisha maneno, naenda kutafuta kakuotaeka kule kwetu nyumbani ninunue. Yaani vile itakwisha mpaka ndururu ya mwisho, haujui.
Aha.
Unainuliwa uchawi unaitwa wa pembe, unaitanga uchawi wa kutawanya.
Aha.
Huwa wanaweza wakakuona, wanaona kile unafanya, alafu wanatawanya.
Aha.
Oh my God. Hapa kuna watu walikusanya pesa, wakakusanya vizuri, wana akili timamu, ni watu wako sawa kabisa, na wala sio walevi, na hata kama wengine ni walevi, bado akili zao ni soba.
Aha. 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 Oh yes. Aha. Aha. Aha.
Na kwa hivyo walikusanya wakijua, ninakwenda kufungua biashara, nitakwenda Gikomba ninunue nguo, nipeleke pale ninunue, nianze biashara, nitaenda Marikiti ninunue mboga hapo, nianze biashara hizi 10,000.
Aha. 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 Oh yes.
Lakini mpaka wa leo hawajui 10,000 zilienda wapi.
Aha. Aha.
Hawakununua ile walikuwa wanataka kununua, na hakuna kitu walifanya, na hawana pesa.
Aha. Oh yes. Aha.
Inaitwa uchawi ya nini?
Wapembe.
Sijakusikia mama.
Uchawi wa pembe, Wa pembe.
Uchawi wa nini? Tingiza jirani yako mwambie ninakombolewa leo.
Ninakombolewa leo.
Tingiza mtu mwambie sijui habari yako, lakini habari yangu ni kwamba ninafunguliwa leo.
Sijui habari yako, lakini habari yangu ni Ninafunguliwa leo.
Nikiondoka hapa, nitakusanya na nitafanyisha kazi baraka zangu.
Nikiondoka hapa, nitakusanya Anafanyisha kazi baraka zangu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.